Thumma aslama alqaum, kisha wakasilimu watu. Kwa hizi vurugu zote walizozifanya walikuwa bado hawajasilimu. Sawa? Sasa hapa pia mtu anatakiwa atanabahi, kwa sababu katika makosa ambayo mashia wanayataja dhidi ya masahaba wanataja aya hizi. Angalia masahaba walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akampiga makelele, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hizi akawakemea, innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurat aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilayhim lakana khayran lahum, mpaka mwisho wa ayati. Angalia masahaba. Na wewe kwa sababu hujui kusoma unaona kwamba kweli sasa hawa walikuwa walikosa adabu hawa. Sawa? Waona akili sasa kwambia sasa hao uadilifu uko wapi? Watu wamkosea adabu Mtume swalla salam mpaka Qur'ani yawaambia kwamba hawana akili. Haya tafsiri kwa tafsiri kwamba aktharuhum la yaqilun, tatafsiri vipi? Tupunguze makali ya maneno. Vyovyote tutakapopunguza maneno ukali wa maneno itakuwa bado wamekosea hawa. Si sawa walikuwa wanafanya. Vipi watakuwa waadilifu? Kumbe jamaa walipokuja pale walikuwa bado hawajasilimu. Sasa mtu atalaumiwa kwa makosa aliyofanya kabla ya kusilimu. Ndio faida ya kusoma sasa. Sawa? Ndio faida ya kusoma. Ukisoma utajua kwamba huyu adanganya, ni mrongo. Hili jambo halivunji uadilifu wa masahaba, kwa sababu haya yalitokea mwanzo kabla ya kusilimu kwao, na hata kama ikiwa ni baada, lakini ilikuwa mwanzo hawajui watu, bado hawajataadab kwa adabu za Uislamu. Sawa. Thumma aslama alqaum, kisha wakasilimu jamaa. Faradda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alayhim asrahum, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawarudishia wao mateka wao, kwamba yale mateka yao wapeni wenyewe. Na mmoja ni katika huyu mwanamke ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema aliwaambia watu wa masahaba zake, atiqha fa innaha min waladi Ismaila, mwache huru kwa sababu yeye ni katika kizazi cha Ismail.